Wakati watu wanajiuliza juu ya habari ya uwepo wa Mungu. Sasa hivi Mungu kama kweli yupo, kwa nini kuna vifo, matetemeko, njaa, kiu? Kwa nini vitu hivi vipo? Kama kweli yupo na hivi vipo, basi huyu Mungu sio mwema. Kama ni mwema na hivi bado anaruhusu vikaendelea kuwepo, basi Mungu hana uwezo. Kama ana uwezo na hivi vitu vipo, basi huyu Mungu mkatili. Wakaishia hapo. Sasa huyu mnyang'anyi mmoja huyu tunamfananisha na wale watu wa zamani waliohoji juu ya uwezo wake Mungu. Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu wewe na yote uliyoyatenda, shuka msalabani, alafu kata kamba hizi zilizotufunga sisi, au kata misalaba ishuke chini na sisi tu escape hapa, tutoke, tuondoke. Ila mwenzake mwingine anamwangalia anamwambia, sasa hapo ndo umeharibu wewe. Oho, sisi hii haki yetu. Hapa tunakunywa kitu kilicho sahihi. Ila huyu kaonelewa, wewe hujui kaonelewa. Yule na ameonelewa nini? Sasa kama kaonelewa si atoke? Anashindwa kutoka huyu, kakamatwa. Ila mwishoni yule mwizi mwingine anasema, Bwana, unikumbuke katika ufalme wako. Na Yesu anampa jibu pale pale. Mwizi aliyeiba mbingu katika hatua ya mwisho. BAHATI hizi zinatokea kwa wachache, wapendwa wangu, wachache sana. Wewe usiseme tu kwa mimi naishi maisha ninayoamua mwenyewe, mimi naishi hovyo na nini, lakini dakika za mwisho wataniitia padri, nitaungama na nitapokea sakramenti, alafu naiba mbingu kama alivyoiba yule bwana. Subutu, jipange kuanzia mwanzo na ujipange vizuri, badilisha mwenendo wako, badilisha tabia, uwe karibu na huyu Bwana. Hizo neema zinawapata wachache sana. Wakina Constantine mpaka leo mbona hawajatangazwa kuwa mtakatifu? Sasa mimi sibatizwi, nitabatizwa nitakapokuwa kwenye kitanda kile nakaribia kufa, ndio nibatizwe hapo. Kwanza sasa hivi niponde vitu vyote. Pamoja na mambo makubwa sana aliyolitendea kanisa, bado kanisa halijaona kuwa kweli alikuwa na kitu cha maana. Manake alijiruhusu kufanya vitu vya hovyo, alafu baadaye ndio arudi aanze, yani tuseme aibe mbingu mwishoni. Tukasema hamna, mitego vya namna hii havina maana. Tuamue leo sisi sote kuwa tunaamua kumfuata Bwana huyu wa mateso, ili Ijumaa Kuu tufe naye katika swala la dhambi, na Jumapili tufufuke naye katika uzima mpya, tukiwa tumefanya kweli hicho ambacho wanakiita Wayahudi metanoia, mabadiliko ya ndani kabisa ya kiroho, kuacha kabisa hali ya zamani na kuchukua kabisa hali mpya na kwenda nayo mbele. Tumsifu Yesu Kristo.